Asante sana wenzangu studio nambari 1 na mtazamaji wa Global TV, karibu katika uchambuzi leo, siku nyingine tena ukiwa nami Lucas Masungwa, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni Mr. Evan Stambuli ambaye yeye ni mchambuzi wetu mkubwa katika siku ya leo. Lakini kubwa ambalo tutakuwa tukizungumza ni kuhusiana na siasa ndani za vyama. Je, zinajenga au zinabomoa? Basi Mr. Stambuli, karibu sana.
Asante sana.
Moja kwa moja kama ambavyo nimemjuza mtazamaji wetu, tunazungumzia siasa katika nchi zetu za Afrika kwamba ndani ya vyama zinajenga au zinabomoa. Lakini kubwa, jana tumeona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali akiwa amerejea kutoka nchini China katika ziara yake ya siku 10. Lakini kubwa ambalo amelizungumza ni kufurahishwa na siasa za China ambazo zimejikita katika masuala mazima ya kimaendeleo. Sisi kama nchi tuna lipi la kujifunza kutoka katika ziara hii na nchi ya China kwa ujumla wake?
Nilimsikiliza Dr. Bashiru ametoa kile ambacho Wachina wenzetu wanafanya kwamba mara baada ya uchaguzi, yani hawazungumzii uchaguzi ukishapita. Kule kuna ule umoja wa kitaifa wao. Umoja wa kitaifa ina maana kwamba wale shughuli yao kubwa wanalenga katika maendeleo, wanazungumzia maendeleo, tufanye nini ili nchi ipige hatua. Na amezungumzia, alitoa mfano wa mambo ya nishati kwa mfano. Sisi hapa tunazungumzia Stigler's gauge, lakini kule China wanasema kwamba kuna nyanja nyingi za nchi kujipatia umeme, na akatoa mfano wa kuna umeme wa upepo, kuna umeme wa maji kama hivyo, kuna umeme wa jua. Kwa hiyo vitu vile ambavyo Wachina wenzetu wanavifanya ni vile vya maendeleo. Watu wanabishana tufanye nini ili tusonge mbele kimaendeleo, lakini hawabishani kwa ajili tu ya kuburudisha vyama vyao kwa mfano. Kwa hiyo na China inajulikana kwamba ni wanachama kile kimoja ambacho, lakini kwenye chaguzi of course wagombea wanakuwepo wengi. Sasa yale mambo wale ni kwamba uchaguzi ukishapita, wanachojikita zaidi ni kwenye shughuli za kimaendeleo. Sasa ni ziara nzuri, na uzuri ni kwamba imefanywa na kiongozi mkubwa kabisa wa chama alafu ni chama tawala. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba kile ambacho Dr. Bashiru Ali na ujumbe wake wa watu 20 hivi itasaidia sana katika nchi yetu kusukuma mbele mustakabali wa taifa na hasa hasa mshikamano wa kitaifa katika nchi yetu ili tupate maendeleo yale ambayo wananchi wengi wanahitaji.
20. Mzee Stambuli, haya mambo ambayo Dr. Bashiru ameelezea ni mambo mazuri sana. Kwa mfano masuala ya maji, mambo ya umeme, elimu na mambo maendeleo ya vijana na kupanda maarifa kwa jamii ni mambo ambayo ni mazuri. Lakini sasa tukirudi hapa kwetu, ni mfumo upi ambao Dr. Bashiru pamoja na Chama cha Mapinduzi ambao wanaweza kuutumia ili kuweza kuhakikisha kwamba maarifa hayo sasa yanakuwa na manufaa kwa jamii yetu ya Kitanzania?
Wana njia nyingi ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Moja ya njia ni kutumia vyombo vya habari kama hivi, lakini pia kwa sababu wao ni chama tawala wanaweza wakatumia pia nafasi ile kuwaita viongozi wa serikali, kwa sababu wao ndio wanasimamia serikali na serikali yenyewe bahati nzuri ni serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Basi ni kuwaita viongozi mbalimbali na kuwaeleza kile ambacho kinapaswa kufanywa ili taifa lisonge mbele, badala ya kung'ang'ania watu kung'ang'ania kulumbana tu mambo ya kisiasa. Kisiasa kila siku kukicha, siasa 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 siasa. Siasa tuweke kando, tujaribu sasa kuangalia nini ambacho tunaweza kubishana au kushauriana kikasukuma mbele gurudumu la maendeleo. Kwa hiyo kazi mojawapo ya Chama cha Mapinduzi na hasa hasa wale waliosafiri kule ni kuhakikisha kwamba kile walichojifunza kule kinawafikia Watanzania na taifa linapiga hatua kama wenzetu wa China ambavyo sasa hivi taifa lao limepiga hatua kubwa sana, kubwa kabisa, na inakuwa hata tishio kwa yale mataifa ambayo yalikuwa yanaongoza kiuchumi duniani. Ni kwa sababu watu wameacha mambo ya siasa, watu wameacha kubishana mambo ya siasa, watu wanaangalia mbele uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi ninakuwa na imani kwamba Dr. Bashiru Ali na ujumbe wake wataeneza ule msisimko Wa kimaendeleo kwa jamii ya Kitanzania, ili na sisi basi tupunguze hizi jazba za kisiasa na badala yake tupige mbele hatua mbele za maendeleo kama taifa.
Na mwisho kabisa tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, Mzee Stambuli, una lipi la kuambia wanasiasa wenyewe lakini pia wananchi wa Tanzania?
Wanasiasa kulingana na maelezo ya Dr. Bashiru ni kwamba kule wananchi na serikali yao na viongozi wao wanajikita zaidi kwenye maendeleo, kwenye tufanye nini tupate maendeleo. Lakini hata hapa nyumbani hilo jambo tunaweza kulifanya kwa sababu sidhani kama linahitaji foreign currency, yani hela za nje. Ni maarifa na mawazo tu. Wananchi wakati umefika sasa wananchi wahimizwe kufanya shughuli za kimaendeleo. Hicho bila kujali ni chama gani, iwe ni chama cha upinzani au chama tawala. Tuache kabisa ule mtindo wa kuingiza siasa kwenye mambo ya kimaendeleo. Kama tunataka kujenga shule, basi shule ijengwe bila kujali kwamba shule ile anayeongoza pale kujenga ile shule ni mtu wa chama tawala au mtu wa upinzani. Shule ikishajengwa, naamini kabisa huwa inatumika na watoto wa hata asiye na chama. Huo ni mfano mmoja wapo. Au kujenga kwa mfano zahanati au kituo cha afya sehemu. Vitu kama vile vihamasishwe bila kufuata siasa. Yaani siasa iwekwe kando na pale tufanye vile vitu vya kimaendeleo kwa ajili ya faida ya wananchi wote. Vitu viko vingi, mifano iko mingi sana ya kufanya ambayo wananchi bila kujali itikadi zao za kisiasa wanaweza wakaifanya na tukasukuma mbele maendeleo ya nchi yetu kama wenzetu wa China ambavyo wanavyofanya.
Mr. Stambuli, mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako na kuja studio za Global TV.
Asante sana. Asante, asante.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo tuseme tumefikia mwisho wa kipindi cha uchambuzi kwa siku ya leo, na tulikuwa naye mzee Elvan Stambuli, lakini ulikuwa nami Lucas Masungwa. Mpaka wakati mwingine niseme asante.